Okay, kwa majina naitwa Amos Daniel Charo. Jina la kisanii naitwa Amos Acrobatic, ni msanii wa sarakasi. Niko na ndugu zangu hapa leo katika ukumbi huu unaitwa Home, unaitwa Han. Ya, tumekuja kuperform leo hapa kufanya maonyesho. Ni maeneo makubwa sana ambayo tunafanyaga maonyesho, lakini tulikuwa tuko na bendera ya Kukaye Moto.
Yeah.
Kabla ya yote pia ningependa kwanza ndugu zangu wajitambulishe, alafu tuwape salamu pia na tuzungumze madhumuni ambayo ya jambo kubwa ambalo tulikuwa tunataka tulifanye siku ya leo.
Sawa sawa.
Kwa jina naitwa Mudi Kayanda.
Kwa jina naitwa Abdalla Abubakari, ni mwanachama wa Kukaye ya Moto.
Kwa jina naitwa Geoffrey Steven, ni mwanachama Kukaye Moto. Yes.
Ya, kwa jina naitwa Perez Peter, ni mwanachama wa Kukaye Moto taasisi.
Yeah, jina langu naitwa Deogras Sebastiani, ni mwanachama wa taasisi ya Kukaye Moto.
Okay, leo tuko hapa kwa dhumuni moja tu. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 7, zimebakia siku 6 ambao ni maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani. Hapo tulikuwa tunataka tuongee kidogo kuhusiana na Kiswahili katika maadhimisho yake tarehe 7 mwezi wa 7. Tanzania kama Tanzania nyumbani kumekuwa na vikundi vingi sana, vyama vingi sana vya kukuza na kueneza lugha ya Kiswahili. Kwa mfano kama vile kuna chama kinaitwa TUKI, Taasisi ya Uchunguzi wa Lugha ya Kiswahili. TUKI imekuwa sana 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 ikichapisha vitabu, majarida na ikifanya maonyesho mengi sana ya kukuza na kueneza Kiswahili. Lakini si TUKI tu peke yake, kumekuwa na vyama vingi. Umeona eh? Kuna TAKIRUKI, Taasisi ya Uchunguzi wa Lugha ya Kiswahili Tanzania. Imesaidia sana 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 katika kukuza na kueneza lugha ya Kiswahili. Nayo pia itafanya maonyesho yake katika tarehe 7 mwezi wa 7. Yaani kumekuwa na vitu vingi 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 sana. Kwa kweli hatuwezi tukataja yote, lakini sisi lengo letu la kusema kwamba tarehe 7 mwezi wa 7 pale Jerumani kutakuwa na onyesho kubwa sana kubwa sana, na bendera Kukaye Moto itakuwepo pale. Sisi kama watu wa sarakasi aka kutoka Tanzania tuko sasa hivi Uturuki, tutashindwa kufika pale German katika kuwakilisha Tanzania na kuwakilisha Kukaye Moto, lakini tunachokiomba na tunachomwomba Mungu sana ni kila kitu kiende sawa sawa, kila kitu kiende poa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Tanzania kama Tanzania tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan, tunashukuru taasisi zote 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 zote, bila kusahau taasisi ya kukuza na kueneza Kiswahili Afrika na pia ulimwenguni kote.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunashukuru sana sana sana, wote kwa pamoja, tuko pamoja. Kukaye Moto.